Harmonize kwenye mitandao ya kijamii ndo habari ya mjini, na sasa hivi wanadai kwamba Harmonize toka alipotoka katika record label ya WCB kuna majanga mengi sana ambayo anapitia katika safari yake ya mziki nje ya record label ya WCB, au sio?
Kabisa ya.
Na sasa hivi tunaona watu wengi sana wanazungumzia majanga ambayo kila atakapotoa ngoma yanamkuta, at the same time majanga ambayo design kwenye show zake anamkuta. Tumemwona wasanii mbalimbali walikuwa wanamuataki, wanamtukana vitu kama vile tulikuwa tunamwona Dudu Baya akimtukana kwenye show zake mbalimbali ambazo alikuwa akipiga, si ndivyo?
Kabisa.
Lakini pia licha ya Dudu Baya kuwa ni msanii mwenzake, kuna mashabiki ambao walimfuata kwenye comments, si ndivyo? Lakini pia wakatunga story mbalimbali kwamba Harmonize anaenda kupotea, si ndivyo?
Kabisa, yeah.
Ya hizo stories zilionekana kuongelewa sana kipindi kile anatoka katika record label ya WCB. Kwa hiyo design kama yale maneno ni kama vile mkosi ambao ulionekana kumfuata sana Harmonize.
Kabisa.
Na unajua watu wanasema kwamba mate yani au maneno ya mtu wanasema ni sumu, au sio?
Kabisa.
Ya muda mwingine anaweza akakuponya au muda mwingine anaweza akakufanya kwa mgonjwa kabisa. Kwa Harmonize yale maneno hayakumponya bali yalimfanya akawa mgonjwa kwa sababu changamoto ni nyingi sana, changamoto ni nyingi sana, japo kwa wanasema kwamba kwenye industry ya mziki lazima changamoto zile pale kama zile pale hivi za Harmonize ziwepo, lakini kwa Diamond kwa nini hazipo? Yani kwa nini kwa Rayvanny hazipo? Kwa nini kwa Lavalava hazipo? Kwa nini ziwepo tu kwa Harmonize? Ni story ambayo watu wengi sana wanaonekana kuiongelea. Sasa tukianza na changamoto ambazo zilimpata Harmonize toka alipotoka katika record label ya WCB, kwanza ni lile deni ambalo aliambiwa alipe, au sio?
Milioni 500 zile.
Milioni 500, na aliweza kufunguka hayo mambo kutokana na ile interview ambayo aliweza kufanyiwa Clouds kutoka tu alipotoka katika record label ya WCB. Akasema hivyo kwamba anadaiwa pale milioni 500 na janga kubwa ni kwamba aliuza nyumba zake, akauza magari ili mradi tu alipe hilo deni. Kwa hiyo unaona kwamba ni kwa kiasi gani ambavyo hilo deni likamrudisha nyuma. Hilo ni moja kati ya changamoto, lakini pia changamoto nyingine ni kwamba toka alipotoka katika record label ya WCB, Harmonize amekuwa ni msanii wa kwanza kufutiwa, yani ni msanii wa kwanza mkubwa aliyefutiwa wimbo.
Kabisa. Ya, ujue haijawahi kutokea ile pale na ilikuwa ni kitu kikubwa sana.
Ilikuwa ni kitu kikubwa kwa sababu unajua wanasema kwamba wasanii kama vile Diamond, si ndivyo? Siku zote anakopi biti, anakopi style, anakopi nini, lakini hakuna hata siku moja kwamba imeshawahi kutokea wakamfutia wimbo kwenye YouTube. Yaani ni kitu ambacho kimetokea kwa Harmonize. Ijapokuwa wanasema kwamba yule Magix Enga alikuwa na sababu zake za msingi kwamba ameibiwa biti, alafu ile biti kama Harmonize hakufanya naye communication, lakini mwisho wa siku ni kwamba hicho kitu hakijawahi kutokea. Ndio maana wasanii wengi walionekana kucomplain, wakasema kwamba Wakenya wanataka sasa kutuchokonoa Tanzania, au sio?
Sana.
Ya tulimuona pale alikuwa ni TID, au sio?
Kabisa.
Alionekana kulalamika sana kwamba kitu ambacho amekifanya Magix Enga, manake hata Watanzania watakuja hata siku moja walipize hicho kitu. Kwa hiyo ni moja kati ya janga kubwa sana. Unajua Uno ulikuwa ni wimbo mkubwa, au sio?
Wimbo wa taifa.
Wimbo wa taifa.
Na hata sasa hivi bado kitaa unajua unapigwa sana na Uno kwenye matukio makubwa lazima ngoma ile ipigwe.
Naam.
Na kipindi kile unajua ngoma ilipofutwa pale ndo ikatokea mpaka yule ambaye ni mmiliki sasa wa channel za wasanii wengi ngoma, si ndivyo? Jamaa wa ngoma ile pale ndo akawasiliana na Magix Enga, wakasema kwamba wairudishe ile ngoma kwa sababu Uno ni ngoma ambayo ni Harmonize sawa, lakini inasaidia kutangaza mziki wa East Africa. Ndio maana akafanya mazungumzo na Magix Enga, wakairudisha ile Uno YouTube. Lakini pamoja na hayo, kwenye kurudisha Uno YouTube, Harmonize pia muda ule ule pia alitumia kuweza kutoa ngoma yake ile mpya ya Kushoto Kulia.
Kwa hiyo design kama ilikuwa ni janga kwa sababu ngoma ilikuwa imeshatembea na vitu kama vile. Sasa tunaona pia janga jingine ni kwamba ameongeza uadui. Ameongeza uadui na ameongeza maadui ambao design wapo katika industry moja ya muziki. Na sasa hivi tunamwona Harmonize yuko katika ushindani, au sio? Ya, yupo katika ushindani na design kama anapotoa ngoma lazima kuna vitu ambavyo vinakuwa vinafanyika ili tu kuhakikisha kwamba ngoma yake haiendi mbele, au sio?
Sana, sana. Kabisa.
Na sasa hivi tunaona kwamba design kama atakapokuwa anataka kutoa ngoma au atakapokuwa anatoa ngoma lazima WCB wafanye, ya, lazima wafanye kitu, unaona?
Wafanye kitu. No, ya, kitu kama hicho kipo, maanake hata pia hata Uno ilivyotolewa, unajua Uno kama vile ilitokaga ilikuwa ni siku ya tarehe 29 Novemba, Oktoba, si ndivyo? Na siku kadhaa tu baadaye Diamond akaachilia nyimbo yake ya Baba Lao. Kwa hiyo ikaonekana pia ile nyimbo ya Diamond ikaja kuifunika ile Uno, lakini Uno bado ilikuwa ipo hot sana. Kwa hiyo watu wakasema mbona Harmonize akitoa nyimbo, WCB lazima watoe nyimbo, kama sio Diamond, wasanii wengine. Lakini pia unaweza kukuta Diamond katoa nyimbo na wasanii wengine pia wametoa nyimbo, kwa sababu tarehe 6 Novemba alitoa nyimbo ilikuwa ni Diamond Baba Lao. Alafu tarehe 12 Novemba pia 2019 pia alikuja kutoa pia nyimbo ambayo ni I Love You, Rayvanny alitoa nyimbo yake. Kwa hiyo WCB inaonekana kama vile Harmonize kuna kitu akikifanya, basi nakutana wao wanakuja wanakifanya kingine, unaona? Kwa hiyo design kama wanafanya, na hiki kitu kilikuwa kinatokea kipindi kile cha nyuma Alikiba alipokuwa kwenye upinzani mkubwa sana na Diamond, lakini sasa hivi inaonekana imekuja kwa upande wa Harmonize. Ndio kitu ambacho kinaonekana sana, mashabiki wanasema hicho, sio sisi, mashabiki wanasema. Sasa sisi tukiangalia wanachokisema mashabiki na tukaangalia na tunaangalia je, uhalisia upo? Lakini sisi tumeangalia namba, tarehe, unajua tarehe hazidanganyi, si ndivyo?
Yeah, of course, yeah.
Tarehe 29 alitoa Uno Harmonize, si ndivyo? Ikaja siku ya tarehe 6 Diamond akatoa Baba Lao, ilikuwa video. Lakini siku ya tarehe 12 pia ambayo ni Novemba pia, December.
December.
No.
November.
29 Oktoba Harmonize alitoa Uno, lakini siku Novemba ambayo ni mwezi wa 11 akaja kutoa nyimbo Diamond ambayo ni Baba Lao. Alafu nyingine ikaja kutolewa nyimbo ilikuwa ni siku ya tarehe ngapi? Siku ya tarehe 12 ikaja kutoka nyimbo I Love You ambayo ni nyimbo ya Rayvanny. Kwa hiyo ni siku chache tu unakuta Baba Lao ipo hot sana, haijapoa sana, Rayvanny katoa nyimbo I Love You. Sasa hii nyimbo I Love You unajua ilikuwa imetrend sana kwa muda mrefu. Kwa hiyo vitu vingi sana ilifunika, watu wakasahau ile ngoma ya Harmonize kule nyuma.
Kwa hiyo ni kitu kama hicho. Kwa hiyo design kama kunaonekana kuna ushindani mkubwa sana, na sasa hivi inaonekana Harmonize ni mtu ambaye anawindwa, yani ni mtu ambaye yupo katika vita, ni mtu ambaye yupo katika ushindani mkubwa, si ndivyo? Ya vitu kama hivyo. Lakini yote na yote ni kwamba Harmonize anazidi kupambana Harmonize anazidi kupambana na kila kitu ambacho anakifanya sasa hivi watu wanaonekana kumsupport sana.
sana.
Unajua Harmonize ni mtu ambaye ana mashabiki ana mashabiki sana, na ndo hicho hicho kitu ambacho hata wale wapinzani kinawapa tabu Unajua huwezi ukashindana na mtu ambaye hana mashabiki.
Wengi, wengi sana. sana.
Lakini kama mtu ana mashabiki, basi kwa namna moja au nyingine unatamani wale mashabiki wake uwapate wewe. Unaona, kwa hiyo ndio kitu ambacho hata WCB wanakuwa wanakifanya. Lakini pia janga jingine ni kwamba Harmonize bwana, design kama Harmonize sasa hivi kila atakapotoa wimbo wanadai kwamba biti wameiba. Sasa hivi ametoa wimbo ambao unaitwa Hainistui. Design kama Mr Nice kaja juu, anadai kwamba pale biti ambapo linaanza pale wanadai kwamba ni copy kabisa, ni copy and paste kutoka kwa nani huyo?
Ngoma ya Mr Nice.
Ngoma ya Mr Nice. Kwa hiyo design kama sasa hivi Harmonize wanasema kwamba kwa nini anakuwa haji na vitu vyake. Yaani kwa nini anaibaiba, unaona? Yaani moja kati ya majanga ambayo Harmonize kwa namna moja au nyingine yanamrudisha nyuma. Unajua mtu msanii mkubwa ambapo unatoa wimbo alafu kuna mtu anakuja kusema kwamba ile beat umeniibia, na kweli anakuwa na fact, inaonekana kwamba wewe haujishughulishi, au sio?
Haijishughulishi, wewe unaangalia tu kitu alafu unaondoka nacho. Lakini pia maproducer, nimepiga story baadhi ya maproducer wanasema kwamba yani pale Harmonize hajaiba chochote. Yani ni idea tu zimefanana. Na kama pia ukikumbuka kipindi cha nyuma, mfano kwenye nyimbo ya Uno pale, si ndivyo? Magix Enga kutoka Kenya alisema kwamba ile beat ye Harmonize, yani wale maproducer wake, maproducer wake ambao ni kina Hunter pamoja na Bonga wameiba ile beat. Kwa hiyo akasema kwamba ni kitu ambacho amekifanya kama kosa. Lakini kwa upande mwingine pia yeye mwenyewe akaulizwa, akaambiwa mbona umeiba nyimbo pia wewe unaonekana ile beat umeiba kutoka kwa Olamide? Akasema kwamba akili kubwa wakati mwingine zinakuwa kama zinafanana, si ndivyo?
Zinafanana.
Lakini anasema akili kubwa wakati mwingine zinafika zinafanana, anasahau kwamba pia hata huku yeye pia nyimbo zimefanana, imefanana fulani hivi, ila haimaanishi kwamba amekopi.
Kwa pia Yake pia na kina Magix Enga Na kina Bonga labda zilikuwa ni kubwa, zimeendana.
Na kina Bonga. kama zimeendana, Zimeendana.
Akasahau hilo.
Akasahau hilo, ila anakumbuka kwamba ya akili yake na producer wa Olamide kama zimeendana.
Na producer
Unajua tena ndio kitu ambacho imeonekana hivyo. Kwa hiyo watu wakasema, ma producer ambao nimezungumza nao wanasema kwamba ile beat ya Mr Nice haijaendana na hainishtui. Yaani haijaendana kabisa. Anakuambia hata ukiweka pamoja kwa watu wanaojua mambo ya production, si ndivyo? Anasema kwamba zile beat zinapishana sana tu.
Sawa kabisa.
Umeona?
Sawa kabisa.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinazungumzwa sana, lakini ni changamoto ambayo Harmonize anapitia. Kila nyimbo atakayotoa lazima watu waangalie inafanana na ipi.
Unajua?
Yeah, of course la changamoto ndo kama hizo, lakini pia yote na yote Harmonize tunamwona sasa hivi anazidi pia kusafisha nyota yake, na ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana walikuwa wakiongelea kwamba Harmonize bwana, mbona toka ameanza sanaa hajawahi kupata dili lolote, si ndivyo? Lakini tuliweza kuona amesaini dili la Sayona.
Kabisa.
Kwa ni moja kati ya vitu ambavyo kwa namna moja au nyingine ni mafanikio makubwa, si ndivyo?
Mafanikio sana sana.
Yani mafanikio makubwa. At the same time ni mtu ambaye kaongeza fan base, si ndivyo? Yani msanii ambaye pia tunamuona ana ukaribu sana na wasanii wa nje wakubwa.
Kabisa.
Ametengeneza urafiki sana na bana nani huyu anaitwa Burna Boy, si ndivyo?
Burna Boy. Yeah.
Ya, ametengeneza urafiki pia na Olamide, si ndivyo? Ya, ni moja kati ya mtu ambaye ana connection kubwa sana kutoka nje ya nchi hasa Nigeria.
Kabisa.
Lakini pia kuna yule jamaa anatoka Nigeria alisema kwamba
Anasema kwamba nyimbo za Harmonize na Navy Kenzo zinapigwa sana kwa pabu kule.
nyimbo za Harmonize na Navy Kenzo ndo nyimbo ambazo zinapigwa sana kwenye mitaa, lakini pia pabu tofauti tofauti.
Yeah.
Akasema kwamba sio kwamba nyimbo za Diamond hazipigwi, zinapigwa, lakini mtaani.
Zinapigwa ila na madiji.
Yaani sasa na hapa hivi Tanzania kwamba kwenye ukiingia kitaa nyimbo gani ambazo zinapigwa sana, si ndivyo?
Ukiingia kitaa. Yeah.
Ya ndo akasema kwamba kule nyimbo ambazo zinapigwa sana kutoka East Africa ni nyimbo za Harmonize na nyimbo za Navy Kenzo kutokana na midundo zake, kutokana na vibe ambalo zile nyimbo huaga zinazo.
Yeah. Vibe.
Sasa design kama ni moja pia kati ya mafanikio makubwa sana, unajua kutengeneza connection kama hizo kidogo
Unajua Harmonize
zinakupa wigo mpana.
Sana. Unajua Harmonize pia amepenya sana Nigeria.
Kweli, kweli.
Na watu wanasemaga kwamba yani Harmonize yani unamuona kama mtu fulani pigo fulani hivi kwanza za Kinigeria kwa saizi, unaona? Ndio maana hata umeona kabisa hata albamu yake ambayo anaitoa anaita Afro East album, unaona? Kwa hiyo anataka kama vile kubadilika kuendana na soko la Nigeria, alafu aliteke soko la Nigeria kwa sababu Nigeria mziki wa pale unafahamika sana mbele. Kwa hiyo akipata soko la pale akili master anaweza ikampeleka zaidi mbali, kwa sababu pale ma DJ wa pale Nigeria kwa nje inasemekana kwamba ni wengi sana. Ndio maana mziki wa Nigeria huwa unapenya sana.
Alafu unajua wa Nigeria pia ni moja kati ya watu ambao wamewekeza sana kwenye mziki. Yani wamewekeza sana alafu wanapush sana mziki wao.
Sana, sana.
Yani kwa nguvu, yani tofauti na nchi zingine ambazo mziki wanachukulia kama vile tu ni entertainment ya kawaida.
Sana, sana. Sana.
Lakini kule mziki umepewa sana kipaumbele.
Sana.
Kama una kumbukumbu vizuri kipindi kile P Square wapo katika ugomvi, unajua inasemekana kwamba mpaka rais wa nchi aliingilia.
Kabisa.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba wanamuziki lakini pia muziki kwa ujumla Nigeria una nafasi kubwa sana.
Una nafasi kubwa sana. Sana.
Na ndo kitu ambacho Harmonize kwa sasa hivi kapambania na ndo anafanikisha. Pigo zake zimeanza kuendana kabisa na watu wa kule.
Sana.
Ya, ni kitu kama hicho. Bwana, ndo story ilikuwa hivyo. Unaweza kudropisha comment yako hapo chini kuhusiana na hiki kijistory ambacho tumeweza kukuletea hapa. Dondosha comment yako hapo chini, lakini ukisubscribe ita sound ya mzuka.